Hii inaweza ikawasababisha Young Africans wakapata shida kubwa sana na pengine wanaweza wakafungiwa kabisa masuala ya kisoka hapa nchini Tanzania kwenye swala la usajili na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna taarifa ambayo si nzuri. Yule bundi ambaye bado anaendelea kulia kwenye mkataba wa winga mkongomani na Yanga Jonathan Ikangalombo, wakati wote anaweza akapewa mkono wa kwaheri. Kwa hivi Ikangalombo hatima yake ndani ya klabu hiyo bado haisomeki kutokana na hesabu tofauti za mabosi wake na benchi la ufundi la timu hiyo. Yanga imemuita mezani Ikangalombo akianza mazungumzo mapya ya kusitisha mkataba baada ya winga huyo kugoma kutolewa kwa mkopo. Kwa sasa tunaendelea na majadiliano ya kuachana Ikangalombo, na kuna wakati tuliona kama anaweza kubaki, lakini tulikubaliana tumpe mkataba Dumbia. Hapo ni wazi tunajikuta tunatakiwa kuachana naye Ikangalombo, maana tutakuwa tumezidisha wachezaji wa kigeni. Kuna watu tunawatafuta kama kocha akiwapata awe mmoja, basi tunalazimika kumtoa kwenye mfumo. Yupo ambaye nina wasiwasi kama atacheza nusu ya msimu wa kwanza na bado hajapona sawasawa, lakini kuzidisha idadi ya wachezaji wa kigeni wa Yanga inapiga mahesabu ya kuongeza mkabaji mmoja ama beki. Sasa iko hivi, hiki nilichokisoma kimeandikwa na watu wanaofahamika kama Mnati TV kupitia pale mjini Instagram. Young Africans mpaka sasa hivi ameshatimiza wachezaji 12 kama nilivyokuambia, na Ikangalombo alitolewa kwenye system ili asajiliwe Mohamed Dumbia, na Young Africans wanahitaji beki mwingine wa kimataifa. Ikitokea wamepata beki mwingine wa kimataifa, Yao Yao Kouassi inabidi aachwe ndani ya kikosi cha Young Africans ili huyo mtu aweze kuingia. Lakini kumbuka kwamba huyu Ikangalombo si tu kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, anahitaji kulipwa fedha yake yote ili aondoke akiwa na roho nyeupe, adaiani na watu. Hataki kutolewa kwa mkopo, anachotaka ni kulipwa fedha yake yote na mambo mengine aweze kuendelea. Je, itawezekana? Let's wait and see. Mimi naitwa Almachius Kanyasi, nimepewa nguvu kubwa sana na ndugu zangu wanaofahamika kama Uchumi Commercial Bank. Asante and bye bye.